Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet na kwa hivi sasa ni wasaa wa mada ya siku. Hakika pamekucha vyema kabisa katika jiji la Dar es Salaam, ndo mchaka mchaka wenyewe tunauanza hivi sasa. Leo ni tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Siku zikiwa zinaanza kutaradadi taradadi, ifikapo Oktoba ama mwezi wa 10 mwaka huu tutakuwa tunazungumzia harakati za kisiasa na zenyewe zimeshaanza hivi sasa. Baadhi ya watu kwa jicho la habari, jicho la tatu la habari, wameanza kujipitisha pitisha katika baadhi ya majimbo na kuanza kujionyesha katika jamii kwa kuwekeza ama kusaidia ama kwa kutoa michango fulani fulani. Hiyo ni namna ya kuonesha kwamba anahitaji hiyo nafasi ya kuwa mwakilishi aidha katika kata, ubunge au nafasi nyingine ambazo anaona zinamfaa. Huu ndo mwaka wenyewe wa uchaguzi 2020. Lakini kwa hivi sasa ni wasaa wa mada na tunazungumzia namna wakala wa usajili, ufilisi na udhamini kwa maana RITA, namna wanavyohakikisha upatikanaji wa vyeti vya kuzaliwa kama vielelezo katika kupata kitambulisho cha NIDA ili kuweza kusajili laini za simu kwa alama za vidole. Siku 20 ambazo Rais Dr. John Pombe Magufuli alizozitoa na zenyewe zinakwenda kwa kasi kubwa sana, na huenda baada ya hizo siku 20 pasiwe na namna yoyote ya kuongezewa siku nyingine, na ndio utakuwa ndo mwisho wa kutumia laini ambayo haijasajiliwa. Kwa namna gani sasa mamlaka ama wakala wao wa usajili, ufilisi na udhamini RITA wanahakikisha watu wanapata vyeti vya kuzaliwa ili kuweza kufanikisha zoezi hili la usajili wa simu? Katika kuzungumzia masuala haya basi ninaye Elia Lubeja, yeye ni afisa usajili mwandamizi kutoka RITA. Karibu sana.
Nakushukuru.
Habari za asubuhi.
Nzuri, habari ya wewe?
Karibu.
Ndio, asante sana.
Naye Patricia Mpuya, yeye ni meneja usajili vizazi, vifo, ndoa na talaka RITA. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Naambiwa hivi sasa kuna ongezeko la utoaji wa talaka, ni kweli? Patricia.
Ni kweli, lakini pia sie tunasajili tu talaka na tunapata toka mahakamani. Mahakama pale inapotoa kwamba ndoa hii imevunjika kabisa, haiwezi kurekebishika, basi tunapatiwa sisi zile hukumu na kuweza kuzisajili na kuwapa watu vyeti.
Kwamba hao bwana watu wameshatengana.
Wameshindana.
Wameshindana.
Mambo hayo hayarekebishiki.
Wameshindwana, hayarekebishiki.
Hayarekebishiki tena.
Kwa hiyo mahakama ndio inaleta kwenu tamko hilo.
Yes.
Sio kwamba wao wanakuja alafu
Hapana, kwa sababu ndoa yoyote ile inayofungwa kwa mujibu wa sheria lazima kama imevunjika lazima mahakama ndio iseme kwamba ndoa hii sasa haipo, imevunjika. Ndio.
Kwa hiyo pale wakija kwenu hakuna namna tena, ni kuandika tu.
Hakuna namna, sisi ni kusajili ile hukumu na kuwapa vyeti ambavyo vinathibitisha sasa ile ndoa iliyofungwa labda mwaka 2000, sasa hivi hawa sio wanandoa tena.
Kwa hivyo ndo nikauliza mie kwamba hilo ongezeko la kutoa vyeti limekuwa kubwa kiasi gani?
Kwa kweli ongezeko ni kubwa na mara nyingi unaweza ukastaajabu kwamba hata ndoa ambazo zina umri mdogo sana, miaka 4, 5, mnashangaa kwamba imeshavunjika. Kwa hiyo
kwamba na ndio nilikuwa nakuja hapo kwamba je, ni hizi ndoa za umri mdogo zinaongoza kwa kutalaka hizo au ndoa za umri mkubwa?
Ndoa za umri mdogo.
Umenijibu ndoa za umri mdogo. Sasa leo tunazungumzia kuhusiana na ili zoezi la usajili wa laini za simu kwa alama za vidole. Nyinyi ni wahusika katika hili. Tatizo liko wapi katika ama watu wanakwama wapi katika kuhakikisha wanapata vyeti hivyo vya nani vya kuzaliwa?
Kama ulivyosema ni sahihi, sisi pia ni wahusika kwa sababu sisi tunashughulika na kutoa utambulisho wa awali wa mtu kwamba mtoto anapozaliwa basi sisi ndo tuna jukumu la kumsajili Yaani la kumtambua jina lake, wazazi wake, amezaliwa lini na wapi.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa ile ndio inaomwezesha sasa yeye kupata huduma mbalimbali ikiwemo kitambulisho cha uraia. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba watu wengi hapo nyuma walikuwa hawana mwamko sana wa kufuatilia hivi vyeti.
Vyeti.
Kwa hiyo sasa hivi ndio unaona kwamba kuna watu wengi sana ambao wanafika katika ofisi zetu wakitaka vyeti vya kuzaliwa. Kwa hiyo basi na sisi kama watu wa huduma tunajitahidi kwamba tunawaelekeza ni nini wanatakiwa wafanye na kuweza kuwapatia vyeti ili waweze kupata huduma hizo ikiwemo usajili wa vitambulisho vya uraia.
Ndiyo. Wa nani? Aha, sawa. Sasa zamani mlikuja na taratibu fulani kwamba mtoto anapozaliwa baada ya muda tu kwamba cheti chake atakichukua katika hospitali ambapo mama amejifungulia. Huo utaratibu ukoje?
Na ni kweli kwa sababu ya tuliona kwamba kuna tatizo kubwa la watu wengi ambao hawajasajiliwa. Sasa wakala ukaja na mkakati wa kuhakikisha basi tunashusha huduma karibu na wananchi ili sasa mtoto anapozaliwa tu anapata cheti. Na tumefanikiwa hivyo katika mikoa sasa hivi ni 15 ambapo mama anapojifungua na kama ana jina wakati huo akitoka hospitali tayari anatoka na cheti.
15.
Anatoka na cheti chake.
Yes. Kwa sababu hiyo inamwezesha sasa yeye kutokurudi tena katika ofisi zetu kupata vyeti. Anakuwa tayari ana cheti na mtoto ameandikishwa na tayari taarifa za mtoto zinakuwepo kwenye kanzi data yetu. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo sasa kutakuwa hakuna watu ambao wanazaliwa bila kusajiliwa. Tutaondoa sasa tatizo ambalo la watu wanafika watu wazima hawana vyeti. Kwa hiyo sasa hivi tunahakikisha kabisa mtoto anapozaliwa tu ndani ya muda anapata cheti na
Mmesema mmeanza katika mikoa 15.
Yes.
Aha. Kwa nini mikoa 15 na msingeenea mikoa yote? Na ili kurahisisha zoezi hilo.
Kipaumbele cha kwanza, kwani tuko kwenye mikoa 15 sasa. Kipaumbele cha awali sana ilikuwa ni kwamba mikoa mikubwa na yenye wingi wa watu ndio ilikuwa kipimo cha mwanzo kabisa.
Sawa.
Kwa hiyo tumekuwa tukienda kwa kipimo hicho. Kuliko na watoto wengi na population ni nyingi sana na pia maeneo yao ambao ni sasa ni nchi nzima. RITA ipo kila ofisi ya mkuu wa wilaya nchi nzima Tanzania bara. Unguja wana sheria yao haya mambo, lakini kwa Tanzania bara tupo kila ilipo ofisi ya mkuu wa wilaya. Sasa kuna baadhi ya vijiji kutoka kwa mkuu wa wilaya kwenda kijiji cha mwisho kabisa kwenye wilaya husika ni kilomita 80 40, na usafiri wa maeneo hayo pia wakati mwingine kwa gharama na gharama za kufuatilia cheti. Yani cheti chenyewe kilikuwa kina ada shilingi 3,500. Kwa hiyo mzazi, ndugu, jamaa au mtoto mwenyewe akishakuwa mtu mzima anaweza kutumia zaidi ya hiyo fedha kufuata huduma shilingi 3,500. Na ndio maana tulipoanza huo mkakati mwaka 2013 tukaanza na mikoa ya Mbeya, Mwanza, Shinyanga ile yenye idadi kubwa ya watu. Na hivi majuzi tu tumemalizia Kibaha na Pwani na mkoa wa Morogoro na halmashauri zake zote. Cheti hicho kinapatikana kwa watoto wote walio chini ya miaka 5 katika ofisi zote za watendaji wa kata na vituo vyote vya tiba, kwa maana hospitali, kituo cha afya na zahanati. Kwa hiyo ni mzazi tu yeye anapopaona kwake ni nafuu na ni rahisi kufika, anakuwa na vielezo kama kadi la kliniki la mtoto, maana mtoto mwenyewe bado ni miaka 5, kwa hiyo anaendelea kwenda kliniki. Kwa lile kadi lipo linaloeleza amezaliwa lini, wapi, baba na mama ni nani. Zile taarifa anasoma mtendaji wa kata ama msaidizi wake ama nesi, anamwandikisha. Taarifa zile baada ya kutoa cheti tu kwa mzazi zinatumwa kwa njia ya simu, zinatufikia kwenye kanzi data yetu RITA muda ule ule.
Ndiyo.
Kwa hiyo hata akipoteza atakuja kwetu, tutamuuliza maswali machache sana. Ulijiandikishia wapi, ulizaliwa lini, jina lako nani?
Mnamprint.
Ni swala la sekunde, umeshaonekana unalipia. Sasa lile toleo la awali analopewa kule ndilo bure. Lakini kimepotea, kimeharibika, kimechanika. Unafika kwenye ofisi za halmashauri husika au makao makuu yetu. Unatoa details zako, unalipia ada kidogo, tunakuprintia kingine. Lakini toleo la awali kwa mikoa 15 na tunaendelea mpaka mikoa yote iishe. Yes, naam, kuifikia mikoa yote.
Mnaendelea kuboresha na
Lengo tuje tuondoe ile hali kwamba mtu fulani hakuwahi kuandikishwa kuwa na cheti. Fulani hakuwahi, yani tuondoe ile kwamba mtu anatafuta cheti kwa sababu kinadaiwa na bodi ya mkopo, kinadaiwa na NIDA, Kinadaiwa labda kupata bima, yani tuondoke huko, Yeah, yani tuondoke kwenye ile hali ya kuishi bila nyaraka.
Tuondoke huko katika mfumo.
Cheti cha kuzaliwa ambacho ni cha lazima kwenye bima, cha lazima kupata mkopo wanaoenda elimu ya juu, cha lazima kupata kitambulisho cha taifa, cha lazima kupata ardhi, cha kipande cha ardhi unapotaka kununua, cha lazima kupata passport.
Sasa kama tutakwenda huko, na mimi tutakwenda kwenye teknolojia ya juu zaidi kwamba pale ambapo unahitajiwa cheti huhitaji kutembea na makaratasi tena, unataja tu jina, mtu anaingia kwenye system anaona mfumo, anaona.
Na Ni sahihi,
Nafikiri tufikie huko.
Ni sahihi.
Mmejipanga vipi katika kufikia huko sasa?
ndiko tuliko.
Ni kweli kwa sababu kama unavyosema teknolojia inakuwa na sisi kwa kasi kubwa, na sisi kama wakala tuko katika kuhakikisha na sisi tunaendana na hiyo kasi ya
Kwa kasi kubwa.
Naam.
teknolojia. Na sasa hivi wataalamu wetu wa IT wako katika kutengeneza mifumo ambayo sasa itamwezesha mtu kwanza kuomba cheti kwa mfano kama hana kupitia mtandao, lakini kama ulivyosema kama mtu amepoteza basi aweze kuingiza zile details zake, na kama yuko kwenye system aweze kuona
Mifumo
Taarifa zake zinakuwa Au wakati mwingine uhitaji kutembea na
taarifa zake. Yes.
ni sahihi,
nani tena.
Yeah.
sahihi. Tuko kwenye na necessity, kuna gharama zake na changamoto zake, lakini lazima twende, ni maana ni ndo ulimwengu huo tuliopo sasa hivi.
Yeah. Ndio.
Kwa hivyo pale kwa kawaida mtoto akishazaliwa inatakiwa achukue siku ngapi ili kama jina bado linaleta mgogoro, anachukua muda gani ili kupata cheti katika hospitali hiyo husika?
Ile mikoa 15 ambayo hatujaifikia kwa kutoa cheti cha bure cha miaka 5, walio chini ya miaka 5, tuna vitu tunaita matangazo ya kuzaliwa.
Tangazo la kuzaliwa sawa.
Naam, lile unapewa bure pia, mzazi anapewa bure kwamba umejifungua salama, mama na mtoto anaendelea vizuri, amepata jina au hajapata jina, sisi tunakupa katangazo ka nini? Kakuzaliwa. Tunavizalisha hapa makao makuu na tunavisambaza nchi nzima kwenye hospitali, vituo vya afya na zahanati. Anayefanya kuandikisha kule kwa katangazo kale ni nesi. Kama jina la mtoto lipo, utapewa jina. I mean utapewa, ataandika taarifa zote, mtoto ni nani, amezaliwa lini, wapi, baba ni nani, mama ni nani, unapewa. Baada ya siku 30 zile taarifa zinatufikia ofisi yetu ya wilaya kwenye mkoa husika, zinahama kwenye wilaya husika kutoka kituo cha afya zinafika wapi?
Sawa sawa.
Ofisini kwa mkuu wa wilaya pale kwa dasi.
Ndiyo.
Mzazi akienda atakuta zile taarifa zilishafika kutoka wapi? Hospitali, zahanati au kituo cha afya. Atalipa ada kidogo, kutakuwa na marekebisho ya taarifa, labda hili jina nililitoa hivi sasa lina spelling hii, ama tumejadiliana tumemrekebishia jina. Kwa hiyo hapo tunapoandika sasa ndio taarifa zote zinatoka vizuri. Unalipa shilingi 3500 yako, inategemewa kama hamna changamoto za vifaa, wakati mwingine changamoto za mitandao, maana sasa hivi vyeti vyote tumeshaondoka kwenye typewriter, tumeshaondoka huko na sasa tunatoa vyeti kwa nini? Tuna kitarakishi kompyuta. Tunatoa cheti kwa kompyuta kwa ada kidogo 3500 ndani ya siku 7 za kazi unapata cheti chako.
Tayari umepata cheti chako.
Hiyo ukiwa na tangazo. Kwa hiyo hata hii mikoa ambayo ni 13 tuko kwenye mikoa 15 ambayo tuko kwenye kutoa vyeti vya bure, waliokuwa na vitangazo haijalishi una umri gani sasa, utalipa 3500, maana kumbukumbu zipo tunazo. Hata wewe brother umezaliwa miaka 80 kitu, kama ulizaliwa wakati ule ndo matangazo yameshaanza, taarifa zako tunazo. Utalipa hiyo 3500, una tangazo la mwaka 85 tutakupata.
Kama una tangazo. Na ninajua kabisa hakuna tangazo mlitoa mwaka.
Yes, lakini sisi taarifa tunazo. Watu wengi kwa bahati mbaya hawaamini taarifa hii mnayo, ndio tunayo. Baada ya hilo zoezi ikaonekana sasa ndo ni ile ni kama nilivyosema awali, watu walitoka mbali sana vijijini kufata huduma kwa mkuu wa wilaya.
Ndio.
Huduma shilingi 3500, kuna ushahidi watu wametumia zaidi ya 50,000 kama nauli na kulala akisubiri nini?
Sawa. Cheti.
Cheti. Ndo tukaondoka huko sasa twende kwenye mfumo kwamba mzazi, ndugu na jamaa apate cheti jirani na ofisi ya kata anapoishi, jirani na hospitali anayoishi akapate pale bure. Vyeti vitakuwepo na vipo mikoa yote 15 hivi tunavyoongea.
Vitongoji, vijijini.
Hatujafika kwenye vitongoji.
Okay.
Ofisi ya mtendaji wa kata na vituo vya tiba.
Mtendaji wa kata.
Sawa sawa. Kwa wale wa vijijini inabidi watoke huko walipo.
Yes. Wa kijijini, uzuri kule kijijini tuna zahanati.
Katika
Kijijini pia tuna mtendaji wa kata.
Wakata.
Yeye anapata huduma pale pale. Kwa ile mikoa ambayo haijafikiwa hii 15 bado inaendelea na mtindo wa nini?
Anapata huduma.
Wa vitangazo. Tunavumilia tu kwa muda, nadhani ndani ya miaka mitatu minne ijayo huenda tukawa tumeshaenda sehemu kubwa sana nchi.
Kwa tumekamilisha.
Hii affidavit
Labda katika kuongezea hapo, katika hii mikoa 15 ni kwamba upatikanaji wa cheti, kama mama amejifungua leo hii na ana jina la mtoto, akiondoka anaondoka na cheti.
Ndiyo.
Kwa hiyo inakuwa ni siku hiyo hiyo, kama anaondoka kesho yake, kama ana jina tayari anaondoka na cheti. Sasa changamoto imekuwa kwamba sisi Waafrika wengi huwa tuna majina huwa tunaenda kutoa labda baada ya siku 40 au baada ya kutokana na mila zetu na tamaduni.
Ndiyo.
Lakini pindi mama anapokuwa na jina, akirudi kwenye clinic anapewa pale pale na kuondoka na cheti. Kwa hiyo hiyo imerahisisha utoaji wa huduma.
Sasa hii affidavit, hii cheti kinaitwa ni cheti mbadala ama ni nini mnaita ki lugha nzuri ya Kiswahili? Affidavit.
Affidavit.
Mtaalamu.
Mimi naweza nikasema jambo moja. Kwa nini tulikuwa na affidavit?
Lugha yake nzuri ni ipi kwanza?
Kiapo.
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 Naam, yani kwamba unaapa mimi.
Mimi ni raia wa Tanzania.
No. Mimi. Kwanza swala kitu kimoja mtangazaji. Kuwa na cheti cha kuzaliwa haimaanishi ni raia.
Kuwa na cheti cha kuzaliwa
haimaanishi kwamba wewe umeshakuwa raia. Cheti cha kuzaliwa ni nyaraka tu inayokuonyesha wewe ni nani, umezaliwa wapi, wazazi wako ni kina nani, wanasilia wapi na umezaliwa lini. Basi. Inapokuja swala la uraia ni kitu kingine, inaingia mamlaka nyingine kudhibitisha uraia wako. Lakini hapa tuko tayari kuongelea, tuko hapa kuongelea hili maana linahusisha mamlaka mbili tofauti.
Kwa hiyo ni mamlaka ya mambo ya wizara ya mambo ya
Naam, sasa nani, idara ya uhamiaji, naam, chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Sasa kwa nini kukawa na hivi viapo? Kuna kipindi huu usajili wa kiraia tunasema tuna kanuni. Kuna kanuni kadhaa kadhaa ziko kama 4 5. Mojawapo ya kanuni ni ulazima, compulsoriness. Sasa kuna kipindi toka mwaka 1917 wakati hii shughuli ya kuandikisha watu ilipoanza chini ya Mjerumani. Akasema hivi Mjerumani kwa tangazo lake, mgeni yeyote ambaye hana asili ya Tanganyika, mgeni huyo ni nani? Mzungu, Mwarabu, Muhindi, Msomali, lazima wajiandikishe. Ilikuwa ni nini? Lazima wajiandikishe. Ile sheria na ule utaratibu ukaendelea hata tulipopata Mwingereza alipoingia kwenye 1920 na hata baada ya uhuru ikaendelea ile ile ya ulazima. Yaani ofisini kwetu akija mzungu, Muhindi, Mwarabu, Msomali, yani haichukui nusu saa. Umeshaona kumbukumbu zake za mwaka 20, mwaka 30, mwaka 40, mwaka 50. Ziko vizuri kumbukumbu zao kwa sababu ilikuwa ni lazima wenyewe kufanya nini? Kujiandikisha.
Sasa
wenye asili ya Tanganyika haikuwaga lazima. Tumekuja kuifanya lazima tulifanya marekebisho ya sheria mwaka 2009. Kuweka sasa ni ulazima kufanya nini? Kuandikisha. Sasa hicho kipindi cha kutokuwa na ulazima, mwingine anaona ya nini cheti? Kwanza kina matumizi gani? Kinatakiwa wapi? Basi akienda uhamiaji, akienda huna cheti basi leta affidavit. Yaani leta tu kiapo kinachodhibitisha umezaliwa lini na wapi na kuapie mtu mzima anayekuzidi umri. Yaani ilikuwa ni hivyo, lakini sasa jinsi tunavyoenda swala la unapoombwa na NIDA leta cheti, hamna namna ukaambia nina kiapo. Maana upatikanaji wa cheti sasa ni rahisi na ni lazima na inawezekana kukipata ukiwa na nyaraka za kudhibitisha wewe umezaliwa lini na wapi ndani ya mipaka ya Tanzania.
Sasa kwa huyu mtu mzima anapataje? Hana tamko hana
Sawa, uzuri hizi huduma na uzuri wa sheria. Sheria always huwaga haimwachagi mtu bila huduma. Ukikosa huku kuna namna hii, ukikosa hapa kuna namna hii. Sasa watu wazima kama sisi tuliozaliwa vijijini, huenda hata tuliozaliwa nyumbani kijijini haipo.
hata kadi ya kliniki
Lakini bahati nzuri sana wako wazazi wametunza hizi nyaraka. Kuna kadi za kliniki za miaka 70 huwaga naziona ofisini, watu wazima wanakuja nazo. Inaonyesha yeye ni nani, kazalini na wapi. Miaka hiyo ile kadi ilitunzwa vizuri. Kwa hiyo sisi tunachohitaji ututhibitishie. Tuthibitishie kwa kadi yako ya kliniki kwa Wakristo. Kadi ya kliniki iko kwa watoto wote bila kujali dini zao.
Sawa.
Cheti cha ubatizo kwa madhehebu yote ya Kikristo yana vyeti vya nini? Vya ubatizo. Na cheti cha ubatizo kinaeleza vizuri umezaliwa wapi, lini, baba na mama ni akina nani. Inaeleza vizuri na ndivyo tunavyovihitaji sisi.
Sawa.
Kingine kuna kadi ya kura. Inaonyesha we ni nani, umezaliwa wapi. Kama unakumbuka nilipoenda kujiandikisha mimi mwaka 2015 kwa kadi ya kura, niliulizwa na mwandikishaji wa NEC, baba yako ni nani, mama yako ni nani, umezaliwa lini wewe. Kwa hiyo ukiwa na kadi ya kura na vina vinamba fulani pale, vile vinamba tukivisoma kwenye mfumo wa Tume ya Uchaguzi zinakuonyesha ni nani, babako ni nani, mamako ni nani. Kwa hiyo pia ni kiambatanisho muhimu kwetu kwa ajili ya kupata nini, cheti cha kuzaliwa. Hata hii passport ya kuzaliwa pia ina taarifa za baba yako na mama yako.
Lakini sasa huwezi ukapata vyote hivyo bila kuwa na cheti.
Tunahitaji kimoja.
Bila kuwa kwanza na cheti cha sasa kwa huyu mtu mzima huyu ambaye
Narudia tena, tutahitaji living certificate yake, kadi lake la kliniki. Vingine vyote hivyo vya nyuma huko hawana, lakini anayo kadi ya kura tu tunaikubali pia.
Mnaikubali.
Naam.
Ah, sawa sawa. Sasa nyie kama RITA mmejipanga vipi kukabiliana na hili wimbi la watu ambao wanajitokeza kwa wingi hivi sasa kwa ajili ya kupata vyeti?
Kama alivyokwisha kueleza mzungumzaji aliyetangulia kwamba sisi tuna ofisi karibia kila wilaya, kuna ofisi zetu, lakini pia hapa makao makuu tunatoa huduma. Kwa hiyo tunachofanya ni kuhakikisha kwanza ofisi zetu zote zina vifaa ambavyo vya kuwezesha kutoa vyeti kwa wakati, lakini pia tumekuwa tukifanya campaigns mbalimbali katika kuhakikisha basi tunahamasisha watu wanakuja kuandikisha na kuweza kupata vyeti ndani ya muda.
Sawa sawa.
Na kufuatia hili ni kwamba ofisi zetu za wilaya kama sasa hivi ziko busy kweli kweli katika kuhakikisha wanatoa vyeti ndani ya wakati ili watu waweze kwenda na kujiandikisha na kupata vitambulisho vya taifa. Hata hapa makao makuu tumeweka kambi pale Mnazi Mmoja, watu wanaweza wakafika pale na kuweza kupata vyeti kwa wakati ili waweze ku meet the deadline ambayo imewekwa.
Mnazi Mmoja. Imewekwa.
Ndio. Ni siku 20 ambazo rais
Yeah.
Ameziongeza.
alizitamka, ameziongeza. Kwa hiyo tumesema kwamba vitu vinavyohitajiwa wakati mtu ambapo anatafuta cheti ni tangazo la kuzaliwa, kadi ya kliniki, kadi ya ubatizo, kitambulisho cha kupiga kura, kitambulisho cha taifa, hati ya kusafiri na cheti cha kuhitimu.
kadi ya kliniki, cha NIDA, hata passport.
Kwa hiyo kati ya hivyo walau kipatikane
Naam. Kimoja.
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 Yes.
Sawa, ndio mtu ataingia katika utaratibu
Anaingia kwenye utaratibu kwamba huyu amekizi vigezo na anafuata taratibu zingine za hapo ofisini za ndani, basi
Kama hana kati ya hivi,
Kama hana kati ya hivi, tunatambua tuna mamlaka hadi kule katika sehemu tunazoishi kuna serikali za mitaa kule.
Oh, serikali za mitaa ndiyo.
Kwa hiyo basi hii serikali ya mtaa imtambue yule mtu kwamba kweli huyu ni mtu ambaye anaishi katika maeneo haya na alizaliwa hapa. Wakishatuthibitishia hivyo, basi tunachukua ile kama moja ya kithibitisho na kuweza kumsajili.
Sawa. Moja ya kazi zenu ni kutoa huduma ya udhamini na huduma ya ufilisi. Hebu tuzungumze hapa kwenye udhamini hasa kuna nini?
Katika masuala ya udhamini, kama unavyojua sisi wakala tunashughulika mambo ya usajili, lakini pia udhamini. Udhamini kwa tunasajili na kutoa hati za usajili wa wadhamini wa vyama vya kisiasa, vikundi, makanisa na misikiti. Kwa hiyo hivi vyama vinapotaka sasa kama kumiliki mali au kuweza kufanya shughuli zao mbalimbali, lazima ziteue wadhamini ambao sasa hao wadhamini lazima waje sasa pale kwetu na tuweze kuwasajili. Tukishawasajili wanapata ile tunasema hadhi ya kisheria ya kuweza kutambulika na kuweza sasa kuweza kumiliki mali na kuweza kusimamia shughuli mbalimbali ambazo zinahusiana na hizo taasisi.
Hadhi ya kisheria na anapewa cheti.
Lakini pia achilia mbali hiyo, tunatoa hati za watoto wa kuasili. Kwa mfano adoption tunasema mtoto pale anapoasiliwa, basi mahakama inapotoa hukumu, inapotoa hiyo hukumu inaleta kwetu sisi, tunasajili na kumpatia mtoto cheti cha kuasiliwa. Yeah.
Mmefanya hivyo kwa kiasi gani katika hilo zoezi la kuasili watoto?
Ni kwa
Na unafanyaje?
Kuna taratibu zake ya sheria ya mtoto imeainisha taratibu za kuasili mtoto zinatakiwa kuwaje.
Na inahusisha mahakama, inahusisha mahakama zaidi kwa sababu mahakama ndio inatoa tamko kwamba huyu mtoto sasa ameasiliwa na wazazi hawa, kwa hiyo atakuwa anatambulikana kwa majina ya wazazi hawa. Ikishatoa ile oda inamwelekeza sasa msajili mkuu ambaye ndo kabidhi wasii mkuu yuko pale RITA, ana kwamba sasa huyu mtoto anaingia katika daftari la kuasiliwa na anaweza kupewa cheti. Na tumekuwa tukifanya hivyo kwa watoto wengi kiasi, kwa sababu kwanza hii unajua sisi Waafrika wengi tumekuwa tukiishi tu na watoto wa ndugu zetu tunawalea na nini, lakini hatufati zile taratibu kama za kuasili. Lakini mara nyingi watoto wanaoasiliwa tumekuwa tukipata hizo oda za mahakama na tumeweza kuwasajili na kuwapatia vyeti, na hiyo inamsaidia mtoto kwa kuwa inampa haki sasa ya yeye kutambulika kwa wale wazazi na kuweza kurithi.
Kurithi.
Yes.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kuna swala hili lingine la katika hiyo swala la udhamini, kusimamia mirathi.
Yes.
Hapo
Tunaingiaje? Ni sahihi kabidhi wasii, kabidhi wasii ama Kiingereza chake Administrator General. Anaongozwa na sheria nyingi. Moja ya sheria zinazomuongoza na kumpa mamlaka ni kusimamia nini? Mirathi. Mirathi ya watoto walio chini ya miaka 18, yani hawajafikia utu uzima. Maana sheria mtambua mtu mzima anapovuka miaka 18. Lakini pia kuna ile mirathi wote ambao ni warithi halali kwa huyo marehemu wameshavuka hiyo miaka. Ila tu katikati yao wameshindwa kuelewana. Hawaaminiani, hawaelewani.
Hawaelewani.
Na hayo mambo yako mahakamani, yani kutokuelewana kwao na kushindana kwao ni mambo ya kimahakama zaidi. Wako mahakamani huko mbele ya jaji, mbele ya hakimu. Na anasema yani inafikia mahala sasa kwa busara ama ya mmoja wa kambi, manake kwenye mirathi huwa kuna kambi. Kambi nyingine haitaki kambi hii simamie. Ndani ya wenyewe walionyonya titi moja ama waliozaliwa na mama tofauti wote na kadhalika na kadhalika, kama tunavyoishi na jamii zetu. Inapendekeza bwana, hapa tulipofikia bora hiki kitu kiwe chini ya serikali. Kitasimamia mali zetu. Kama tuna majumba itapangisha yenyewe. Tukihitaji hela zetu tutaenda kuchukua kwao. Kwa hiyo mahakama ama yenyewe kwa utashi wake, hata kama ndugu wengine hawaelewi hilo jambo, nasema namteua kabidhi wasii asimamie hii mirathi mpaka mwisho wake.
Mpaka mwisho wake.
Naam. Kwa hiyo pale
anaitwa kabidhi wasii.
Kabidhi wasii mkuu. Na mteua asimamie nini hii maana ninyi mmeshindwa kuiendesha na mmeshindwa kuelewana. Kuna warithi wengine wanafaidi sana, wengine hawafaidi sana. Sasa tumpeleke mtu ambaye hafaidiki kwa namna yoyote. Yeye atachukua ada kidogo tu ya usimamizi. Kuna kiada kidogo cha usimamizi. Ndivyo ilivyo, maanake kuna kwenda rudi nenda rudi, huko kuna kaada kadogo sana.
Ako kaada si ndio sehemu yake na yeye kupata.
Lakini hitimisho lake ni nini? Kama ilivyo mirathi, ikienda vyema kila mmoja atapata stahiki yake. Kama baba aliacha wosia ama hakuacha wosia, at the end, yani kila mmoja mrithi halali atapewa kipande chake. Na hivyo itafika mwisho kabidhi wasii atarudisha taarifa mahakamani, uliniteua kufanya hivi na hivi, nami nimefanya hivi na hivi, na hii ndio taarifa. Basi inaishia hapo.
Sasa hiyo usia umeitaja, tutakuja hapo kwa usia kwamba kwa namna gani mna usia unaweza usizingatiwe na kwa namna gani unaweza ukazingatiwa.
Okay.
Kuna swala lingine la kuendesha mashauri ya mirathi, ufilisi na udhamini wa mahakama.
Yeah, kama alivyokwisha kueleza msemaji aliyekwisha kupita. Tunasema mashauri tunayoendesha kwa mfano hiyo ya mirathi ni kwamba sasa pale mahakama imetuteua kwamba sisi tuweze kusimamia mirathi labda ya marehemu fulani. Kwa hiyo basi labda kama kunatokea kuna issues mbalimbali ambazo wale wanandugu wanazi challenge, wanazibishania kisheria, basi sisi na sisi tunaenda pale mahakamani kwa sababu sisi tunakuwa tumeteuliwa kuweza sasa kuweza kusaidia na sasa na mahakama ili tuweze kufikia mwafaka pia na hawa wanandugu Kwamba sasa mwisho wa siku lengo ni kwamba kila mtu aweze kugawiwa kile ambacho anastahili. Ehe.
Basi kama hilo alishasema huyo.
Yeah.
Hii kuna nini usia?
Yes.
Huu usia unakuwaje huko?
Wosia ni tamko tu la mtu ambaye yuko ana afya yake, anajitambua, ili wosia ukubalike. Kwanza usilazimishwe kwa namna yoyote.
Usilazimishwe.
Yes. Uwe kwenye akili yako timamu, unayeweza kuulizwa swali na ukajibu, hata kama upo kitandani umelala katika hali ya kulazwa, lakini unaweza, yani unajitambua na unachokiongea ni chenyewe, sio kwa kulazimishwa. Ni tamko kwamba jamani, miendapo mimi sitokepo duniani, mali yangu itaendeshwa hivi na hivi, maziko yangu yataendeshwa hivi na hivi. Kama sikuwa na watoto, basi labda mimi labda natoa mali yangu labda kwa vituo vya watoto yatima, au mali yangu naitoa kwa serikali, au mali yangu naitoa kwa taasisi fulani, mapenzi yake. Hilo ni tamko la hiari la mtu anaonaje mali yake iendeshwe pale ambapo hatokuwepo.
Na kwa wakati gani linazingatiwa tamko hili kwamba
Mgawanyo.
Wakati
wakati gani kwamba nyie hamfahamu kwamba huyu mtu alitoa usia huu kwa wakati gani? Nyie hamfahamu, si ndio?
sawa. Ni sahihi.
Sasa
Na mimi niongelee wosia ambao ofisi tunautengeneza. Moja ya huduma tunazozifanya ofisini kwetu ni kuandaa wosia na kuutunza.
Kuandika, tunaandika.
Yaani unafika pale utakutanishwa na wahusika, utasema taarifa zako, kuna mwongozo tunavyofanya. Utatoa taarifa zako, utakuwa na mashahidi wako, mtasaini, utausoma, utasaini, yaani utausoma mpaka uelewe. Ukishakamilisha ndio hivi, ndio hivi, pande zote zina saini na mashahidi na ofisi pia tunauhifadhi. Tunangoja muda wake wa kuja kutumika. Muda wake kutumika ni kwamba huyu ndugu hayuko sasa duniani. Hebu fungueni wosia, aliandika kitu gani?
Kwa hivyo wakati unaandikwa lazima muwe pamoja, mwanasheria na nyie
Naam. Naam.
Mwanasheria na
pamoja
Na anayetoa wosia wenyewe.
yule na anayetoa usia.
na anayetoa usia, kwamba usia hawezi mtu akauandaa mwenyewe tu ndani.
Naam. Anaweza kuandaa, lakini kuna namna ya kuja kuboresha hapo ofisini ili ukae kwenye ile hali iliyo nzuri. Unaweza ukauandaa huko uliko. Kama vigezo vyote ambavyo sisi tunavihitaji vimetimia, tunapokea na kutunza. Maana tunatoa huduma ya kuandika na kutunza.
Yeah. Na kuhifadhi.
Sasa kutunza inawezekana umeandikiwa huko na mwanasheria ama we mwenyewe huko ulikuwa na akili yako nzuri. Yani unajua kuna watu wengine wako tu mastadi. Ni stadi tu, japokuwa sio mtu akisoma kile, lakini ni stadi. Aliandika kitu chake vizuri na kinakubalika tu mbele ya macho ya sheria. Naam.
Bado hapo nataka ufafanuzi wa kina hapo kwenye
Labda chukue mwenzangu.
kwenye usia. Umesema kuna masharti yake, lazima mtu awe katika akili yake iwe sawasawa,
Ndio. Yes.
Yes.
asiwe mtu ameshawishiwa katika kuandika uhusia.
Ndio.
Sasa mtafahamu vipi nyinyi wakati wa kupokea uhusia kwamba vitu hivyo, vigezo hivyo vilizingatiwa?
Mara nyingi kama kulikuwa na tatizo, kuna watu watakuja kuupinga. Ni swala la ushahidi. Wataupinga mahakamani kwamba ulisaini. Mfano mtu anauliza huo usia ulisainiwa lini? Si ndio? Ilikuwa ni wapi? Kumbe kuna mtu aliye na taarifa sahihi za huyo mtu anayedaiwa kuandika wosia. Atathibitisha hizo siku mzee wangu hakuwa hilo eneo, au hizo siku tayari alishakufa, au hizo siku hizo tarehe alikuwa ni mgonjwa wa kitandani hajitambui.
Hajitambui.
Ni swala la ushahidi. Yaani kwa sasa hivi hatuwezi hata kujua ni swala la nini la ushahidi huko mbele. Kipi kilikuwa ni kweli. Yeah.
Lakini pia labda katika kuongezea hayo, ili sasa huu usia uweze kutambulika kisheria kama alivyosema, kuna masharti yake. Lazima kuwe na mashahidi, lazima mashahidi washuhudie, lakini pia kuna watu ambao lazima uwahusie. Kama hutaki kuwahusia, basi lazima utoe sababu. Usipotoa sababu, then hawa watu uhusia wako utakaposomwa na hawa watu hujawaandika, basi wanaweza wakapinga. Ndio.
Kunaweza kuwa na usia zimeandikwa mara mbili, kwamba uliandikwa ukawekwa ndani, alafu kuna ambao uko RITA.
Hiyo inatokea kwa watu ambao hawana nia njema tu na warithi halali, au hana nia njema tu na huyo mwenye mali zake. Wako watu wanaofanya hivyo na kwenye jamii wapo, lakini sheria imeweka namna ya kuwadhibiti.
Lakini kama yani husia haziwezi zikawa mbili.
Wewe unaweza ukaandika leo usia wako, labda baada ya muda fulani ukawa umeongeza mali. Kwa hiyo unaruhusiwa kwenda kuuboresha. Ukiuboresha katika ule usia, lazima useme kwamba unafuta usia zako zote zile ambazo ulizokuwa umezitoa awali. Kwa hiyo ile ambayo unaoandika sasa hivi ndio inaotambulika kwamba ndio usia halisi, zile za nyuma zote zinafutwa. Ehe.
Katika kutatua migogoro hii ya husiana na mambo ya usia, kuna changamoto gani ambayo mnakumbana nayo?
Kikubwa tu mimi nipende kusema wosia ukiwepo kunakuwa mna mgogoro, kwa sababu inakuwa ndo matakwa ya marehemu kwamba marehemu anasema mali yangu igawiwe moja, mbili, tatu. Lakini sasa pale marehemu ambapo alikuwa anatakiwa awahusie, kwa mfano baba ulikuwa ukiwa baba lazima wahusie watoto, mkeo. Kwa hiyo sasa kama wewe baba hajataka kukuhusia wewe, lazima aseme kabisa kwamba mimi sijamuhusia huyu fulani fulani kwa sababu fulani, na hizo sababu lazima ziwe ambazo zinakubalika mbele ya sheria. Kwa hiyo pindi ambapo sasa huyo hujamweka, then matatizo yanapoweza kutokea, wosia unaposomwa sasa yule mtu anapeleka mahakamani. Na unajua zinapoenda mahakamani, kwa hiyo sasa kunakuwa na mabishano, ata uchallenge, atasema mimi ni mrithi halali, nilikuwa natakiwa kurithi na hivi, na wosia haujatoa sababu. Kwa hiyo mahakama sasa kwa busara yake na mamlaka iliyopewa itaangalia na kuweza kuona ni namna gani ambavyo sasa ule wosia utakavyoweza maamuzi yake sasa itakavyotoa kutokana na zile mali zinagaiwa vipi. Kwa hiyo sasa kukiwa na wosia, lakini kukiwa na wosia changamoto katika mambo ya mirathi huwa zinaondoka. Lakini kama hakuna wosia ndo unaona sasa kunakuwa na migongano, migogoro katika familia inaibuka, kwa sababu kila mtu anataka, kunakuwa na kila mtu anataka hichi, kila mtu anataka hichi, kwa sababu hakuna wosia ambao uliokuwa umesema kwamba nani apewe nini kwa yes.
Kwa hali ilivyo nafikiri kuna umuhimu sasa wa jamii sasa kuwa wanaandika wosia.
Kabisa kabisa. Kama alivyosema mwenzangu hapa, pale ofisini sisi tuna migogoro ya mirathi mingi sana, ambapo sasa ingeweza kuepushwa tu kama wosia ungekuwepo. Kwa hiyo kweli ni rai yetu kwa jamii kuona sasa kuna umuhimu wa kuacha wosia, kuandika wosia ili kuepusha hii migogoro ambayo inaweza ikatokea hapo baadaye. Na nipende tu kuambia kwamba kuandika wosia sio uchuro, kwa sababu wengi wamekuwa wakiona kwamba anaandika wosia labda anaona atakufa kesho au sio uchuro. Kuandika wosia kwanza unaiachia familia yako amani kwamba wewe utataka mali yako igawiwe hivi na hivi, na kutakuwa hakuna migogoro pale ambapo wewe utakuwa haupo.
Labda cha kuongezea hapo, kuandika wosia ni bei kidogo sana kwetu.
Ni gharama ndogo
sana. Yaani mali yako kubwa iwe yenye thamani nyingi kiasi gani, adai tulisi ni 50,000 tu. Yaani hiyo ndo the highest price we can charge you. Yaani bei kubwa kabisa tunaweza kukuchaji ni 50,000. Na chini hapo ni 5,000 kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Yes.
Kwa kila mwaka unatakiwa ulipie.
Ehe.
Ni mara moja.
Mara moja, ni mara moja, ni mara moja, ni mara moja.
Yaani unapokuja pale tunakuandikia, utatoa ile gharama ya kuandikiwa, then kama unataka kuhifadhia tutakuhifadhia basi. Pindi sasa matatizo yatakapokuwa yametokea, kwa sababu pale tunapohifadhi lazima useme kwamba pindi matatizo yatakapotokea fulani na fulani watakuja kuchukua huu wosia na kunakuwa na picha zao. Sasa wakija lazima waje watuthibitishie tuone nani kama ni cheti cha kifo na wao watu na vitambulisho vyao, then sisi wosia tunawapa ambao sasa wanaenda kusoma mbele ya wanafamilia.
Haya, tumalizie na hili swala la hizi nyaraka za ndoa na zenyewe zimekuwa zikiwa zina maswali mengi, hasa hivi vyeti vinavyotolewa na viongozi wa dini. Ndo vyeti vyenyewe vya ndoa hivyo, au inabidi mtu ufanye nini ili upate cheti cha ndoa cha serikali?
RITA sisi kama wakala wa serikali tunatoa vyeti pia vya ndoa na pia tunatoa leseni kwa hao wafungishaji ndoa, mapadri, mashehe, wachungaji, tunawapa leseni. Ukishakuwa na leseni una uwezo wa kuja kuchukua sasa vyeti vile. Unapofungisha ndoa unatakiwa utoe vyeti ambavyo vinatambulikana na serikali. Tunatambua Kwamba madhehebu mbalimbali, dini mbalimbali zina vyeti vyao, lakini kwa mujibu wa sheria wanatakiwa watoe vyeti ambavyo ni vya serikali ambavyo sasa vinahakikisha kwamba huyu mtu amesajiliwa. Pale wewe unapofunga ndoa, shehe au padri au mchungaji anapokuandikisha katika na kukupa kile cheti cha serikali, ina maana hapo tayari ameshakuandikisha. Na baada ya hapo sisi kuna taarifa ambazo zinaturudia sisi ambazo tunazihifadhi pia kwenye kumbukumbu zetu.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni muhimu kwa mtu ambaye anafungisha ndoa, whether ni padri, ni mchungaji, ni shehe, hata kama atatoa vyeti vya kwao, lakini cheti cha serikali ndio kinachotambulika. Kwa sababu kesho na kesho kutwa hao wakipata migogoro, wakienda mahakamani wataambiwa alete cheti. Akishaambiwa alete cheti, akipeleka cheti ambacho cha dini wanaambia no, tunataka cheti ambacho kinatolewa na RITA. Kwa hiyo sasa hapo kumekuwa na usumbufu sana, watu wengi wanasumbuliwa. Wakija pale tunawaambia basi urudi kwa yule aliyekufungisha ndoa ili aweze sasa kukuandikisha na kukupatia cheti ambacho kinatambulikana na serikali. Kwa hiyo kumbe ni muhimu kuhakikisha wanapofungisha ndoa wanatoa na vyeti vile ambavyo ni vya serikali, kwa sababu ndio vinavyotambulikana kisheria.
Sawa sawa. Nakushukuru sana Mama Patricia Mbuya, meneja usajili vizazi, vifo, ndoa na talaka. Hakika tumeweza kudodosa dodosa mambo mengi yanayohusiana na masuala ya huduma za usajili, huduma za udhamini na huduma za ufilisi na hali kadhalika utoaji wa vyeti, zoezi ambalo linaendelea kwa kasi hapa nchini, na wao wamejitolea kuhakikisha kwamba Watanzania watapata vyeti hivyo vya kuzaliwa kwa kasi na nguvu zaidi ili kuweza kujisajili na kupata line za kusajiliwa laini zao za simu kwa alama za vidole. Nakushukuru sana Elia.
Naam, nakushukuru pia.
Sana kuja asubuhi.
Asante sana. Asante.
Na mtazamaji ni kushukuru na pumzika kidogo na nitarejea tena katika Mchaka Mchaka asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim naye kuletea matangazo haya.